J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea, na kikubwa kwenye update tunaona tayari mkeka wa bodi ya ligi tayari umetoka kwa vilabu ambavyo vimepigwa fine, tukiona Dar es Salaam Young Africans bingwa mtetezi akiwa ndio klabu ambayo ina makosa mengi na imepigwa faini nyingi sana kwenye mkeka huu wa kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB, wakiwa wametoa tayari mkeka wao. Sasa nakusomea kile ambacho wamekiandika, lakini kabla ya yote subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Oktoba 29, 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi kuu na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC mechi namba 53 Young Africans dhidi ya Pamba Jiji FC, ambapo tunakumbuka Young Africans hapa alishinda bao 4-0. Klabu ya Young Africans ya mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Azam Complex Oktoba 3, 2024 kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Yanga ilifika uwanjani saa 11 na dakika 10 jioni badala ya saa 11 kamili jioni kwa mujibu wa kanuni ya 17 kipengele cha 15 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kipengele cha 62 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia tunaona mechi namba 64 ile dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club ambapo Young Africans yalishinda bao 1-0. Klabu ya Young Africans mkoani Dar es Salaam imepewa onyo kali kwa kosa la kuchelewa kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 19, 2024 kuelekea mchezo tajwa hapo juu. Yanga walifika uwanjani saa 9 na dakika 45 alasiri baada ya saa 9 na nusu alasiri kwa mujibu wa kanuni ya 17 kipengele cha 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kipengele cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kupitia mlango usio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kipengele cha 21 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kipengele cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mpaka sasa tunaona Young Africans hapa tayari faini ya shilingi milioni 10, ambapo makosa mawili yaliyopita hapo wamepewa onyo kuchelewa uwanjani kwenye mechi mbili, mechi dhidi ya Pamba Jiji na mechi dhidi ya Simba Sports Club. Lakini pia mechi hiyo ya Simba wamepigwa faini ya shilingi milioni 10 kwa kosa la kupita mlango ambao haukuwa rasmi. Lakini pia tunaona klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kipengele cha 20 ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii imetolewa kuzingatia kanuni ya 17 kipengele cha 62 kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu pekee kwenye mkutano wa wanahabari kuelekea mchezo tajwa hapo juu, kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kipengele cha 58 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo inayotaka aambatane na nahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini. Adhabu hii imetolewa kuzingatia kanuni ya 17 kipengele cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yatapelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutoa ushauri wa kitaalamu kabla ya kufanyiwa maamuzi. Hayo ni baadhi ya makosa ambayo Young Africans tunaona katika mechi ya dabi ya Kariakoo ndio imezua faini nyingi sana, na faini kubwa shilingi milioni 10 na faini mbili ikiwa milioni moja milioni moja, jumla milioni 12. Lakini pia faini ya mwisho ambayo tunaona Young Africans wamepewa mchezo namba 76 dhidi ya Coastal Union, Yanga wao wakiwa ugenini pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha, mchezo ambao juzi juzi kati tu. Meneja wa klabu ya Yanga ya mkoani Dar es Salaam Walter Harrison amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 Kwa kosa la kushurutisha waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu kufanya maamuzi kwa mujibu wa maoni yake, akitumia kompyuta yake ndogo kuonyesha marudio ya picha jongeo au video ya matukio mbalimbali ya mchezo huo kama ushahidi ya yale ambayo aliyokuwa akiyalalamikia. Vitendo hivyo vinaweza kushawishi shari au vurugu uwanjani, ni makosa kwa mujibu ya kanuni ya 45 kipengele cha pili ya Ligi Kuu Bara. Mashauri yanayohusisha waamuzi katika mchezo tajwa hapo juu yanapelekwa kwenye kamati ya waamuzi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF kwa ajili ya kujadiliwa na kutolewa ushauri wa kitaalam kabla ya kufanyiwa maamuzi. Hao ndio baadhi ya makosa ambayo Young Africans tunaona wamepigwa fine, lakini tumeizungumzia Young Africans kwa sababu ndio klabu ambayo imepigwa faini nyingi, lakini pia tukiona faini takriban 3 katika mchezo mmoja wa dabi ya Kariakoo, milioni 10 kwa kupita mlango ambao sio sahihi, lakini pia tukiona milioni 1 pale ambapo kwenye press conference kocha msaidizi alienda kwenye press conference bila kuwa na mchezaji mwenye ushawishi au kapteni, lakini pia tumeona pia klabu ya Yanga hawakuvalia katika vyumba husika. Kwa hiyo hayo ndio makosa ambayo wameifanya Young Africans ipigwe fine. Na wewe maoni yako ni yapi kwa haya makosa ambayo umeyaona? Mkeka wa bodi ya ligi nimekusomea hapo na nimekuwekea hapo kupitia YouTube channel yetu, na pia kama in case imekupita, pita katika page ya Tan Football official page ya TFF na bodi ya ligi ambayo inaitwa Ligi Kuu, uweze kusoma kila kitu ambacho kimeandikwa kupitia page zao za Instagram. Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.